Ni zoezi la kukabidhiwa tuzo lililochukua takriban dakika 45 hivi. Halmashauri ya mji wa Makambako imeibuka kinara ikizishinda mamlaka nyingine 82. Wahenga wamewahi kunena, afanyaye vyema anastahili kupongezwa.
Hii ni tuzo ya zawadi ambayo nimeisema, na tuzo hiyo inaambatana na cheti. Kwa naomba nimkabidhi mkurugenzi wa bodi ya mamlaka ya maji Makambako kama ambavyo tumesema.
Pengine ukajiuliza ni vigezo gani vimetumika katika kupata mshindi wa jumla? Majibu ya swali hili anayo Karim Ali, meneja EWURA kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Lakini pia kuna masuala ya uwiano wa matumizi na mapato. Yaani atengeneze bajeti zake ambazo zitaruhusu kuwe na uwiano bora kati ya matumizi na mapato anayoyapata. Asitumie au asifanye uendeshaji na kuingiza gharama zaidi ya uwezo wake wa mapato na hivyo kusababisha kuomba fedha kutoka maeneo mengine.
Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Makambako, Paul Malala, haikuwa kazi rahisi wao kupata tuzo hizo. Hata hivyo, anaeleza hawatabweteka na ushindi huo, bali wataendelea kuchapa kazi.
Zawadi hizi au tuzo hizi ambazo tumezipata itatusaidia kwa ajili ya kwenda kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba kwa mwaka unaokuja tunafanya vizuri zaidi ya hapa.
Bodi yetu imekuwa makini na ndio maana imeweza kusimamia kuhakikisha tunafika kwenye vigezo vyote na kuweza kupata tuzo hizi. Tatu, ni washukuru wafanyakazi wenzangu. Hakika bila wao nafikiri hizi tuzo hatungeweza kuzipata kwa mara moja tatu.
Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Makambako imepata tuzo mbili na vyeti vitatu ambazo ni pamoja na utoaji wa huduma za maji, kufikia malengo ya kiutendaji na cheti cha kuwasilisha kwa wakati tuzo ya EWURA kwa mwaka wa fedha 2018/19. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.